Naamini umekuwa ukisikia hili neno kwa muda mrefu sana pasipo kujua undani wa dawa hii ya Viagra. Basi leo nitakueleza kwa undani kuhusu Viagra, ikiwa matumizi yake, upatikanaji wake, madhara yake ya muda mrefu na kitu gani waweza kutumia kama mbadala ya Viagra na namna gani pia kupunguza ama kuondoa kabisa hayo madhara kama utakuwa umetumia Viagra. Na ifahamike kitu kama Viagra kwa jina la kitaalamu naita kama sildenafil, na iligundulika mwanzoni mwaka 1998 na inatumika tu katika kusaidia watu wenye matatizo ya erectile dysfunction ama matatizo shida katika kusimamisha uume. Na katika kusimamisha uume, lakini pia katika kumaintain uume uendelee kusimama wakati wa tendo la ndoa. Na Viagra kitaalamu zaidi kiundani inafahamika kama phosphodiesterase 5 inhibitor, na inafanya kazi tu ya kufanya damu itiririke kuelekea kwenye uume kwa ajili ya uume uweze kusimama. Na hii effect ama madhara ya kufanya damu itiririke ielekee kwenye uume ina faida kubwa kwa watu wenye matatizo haya ya uume, katika matatizo haya ya kusimamisha uume. Japokuwa ina baadhi ya madhara ambayo tunaita kama side effect ya kutokana na utumiaji wa dawa hii ya Viagra. Endapo umewahi kufika kileleni ama unashindwa kusimamisha uume vizuri wakati wa tendo la ndoa, ukienda hospitalini daktari anaweza kukuandikia utumie Viagra. Hii ni dawa ambayo daktari anakuandikia kusaidia tu nguvu za kiume. Na Viagra inakuja katika mfumo wa vidonge, hutakiwi kutumia mpaka daktari akuandikie. Japokuwa watu huwa sasa hivi watu wengi wanakiuka masharti hayo na kuamua tu kutumia pasi na kufata maelezo ya daktari. Na dawa hii utatakiwa kutumia kabla ya tendo la ndoa ndani ya siku hiyo. Uume unaposimama, uume unasimama pale tu protini aina ya cyclic guanosine monophosphate inapotolewa ndani ya damu na kupeleka mzunguko mkubwa sana wa damu kuelekea kwenye uume. Na tunasema mzunguko wa damu ukiwa mkubwa kuelekea kwenye uume, hapo utaweza kudindisha vizuri na kufanya mapenzi kwa muda mrefu au muda tu unaostahili. Viagra inaleta matokeo ya haraka sana baada tu ya kumeza dozi yako. Viagra inafanya kazi ndani ya lisaa. Kwa watu wachache inaweza kuanza kazi nusu saa tu baada ya kumeza, na wengi huchukua mpaka masaa 4 kuanza kufanya kazi. Endapo Viagra haitafanya kazi, hakikisha unamjulisha daktari aliyekuhudumia. Daktari anaweza kupendekeza utumie dozi kubwa zaidi au kuna namna nyingine anaweza akafanya. Kisha utaendelea kutumia hiyo dawa atakayokuandikia na ataendelea kukufuatilia kama dozi hiyo itakuwa inafanya kazi vizuri au bado haifanyi kazi vizuri. Kuna namna nyingine anaweza akakusaidia. Kwa hiyo issue kubwa ni kwenda kumuona daktari. Viagra inafanya kazi vizuri ndani ya masaa kadhaa baada ya kumeza, na kwa watu wengi dawa inafanya kazi ndani ya lisaa tu, na kwa wachache itaendelea kukupa nguvu mpaka masaa 4. Kadiri muda unavyosogea, nguvu za Viagra huwa inapungua na kuisha kabisa. Hapo tunasema utahitaji kumeza tena ikiwa utahitaji kushiriki tena tendo la ndoa. Kwa hivyo ieleweke, hii sio tu tusema kwamba ni tiba ya kutibu tatizo, hapana. Ni kama vile booster tu ya muda mfupi ili tu ufurahie tendo, lakini hali yako itabaki tu kuwa vile vile. Hiyo ndo changamoto yake. Pengine unajiuliza, je, wanawake Nao wanaweza kutumia Viagra ili kuimarisha nguvu zao za kike? Lakini tu kimsingi ni kwamba dawa hii imethibitishwa kutumika kwa wanaume tu, kwa hasa wenye tatizo hili la uume kutokusimama imara. Na kama ilivyo kwa dawa zingine, Viagra inaweza kuwa na madhara madogo madogo na hata makubwa pia. Na hapa chini kuna, na naweza nikasema hapo chini kuna madhara kwenye description hapo chini kuna madhara nimejaribu kuyaeleza japo kwa kifupi yanaweza kujitokeza. Na kumbuka madhara huwa yanatofautiana na umri wa mtu pia na magonjwa mengine alionayo pia mtumiaji wa dawa. Mimi ni mtumiaji wa dawa hii, kama na madhara magonjwa mengine basi pia anaweza pia yale madhara ya dawa ya Viagra yanaweza kawa yanatofautiana kwake yeye na mtu mwingine. Lakini pia hata dawa anazozitumia, kama ni mgonjwa dawa anazozitumia, lakini pia akatumia Viagra, inaweza matokeo ama zile side effect anazozipata yeye zikawa zinatofautiana na mtu mwingine ambaye hatumii dawa ya ugonjwa mwingine fulani. Nadhani nitakuwa nimeeleweka. Dalili mbaya ama matokeo yanaweza kujitokeza baada ya kumeza Viagra ni pamoja na kichwa kuuma, makamasi kwenye koo, maumivu chini ya mgongo na misuli, kizunguzungu, kiungulia na mabadiliko kwenye kuona. Na madhara makubwa yanaweza kujitokeza ukimeza Viagra, ila usiogope. Hayatojitokeza mara kwa mara. Na ikiwa umepata matokeo haya, muulize daktari mapema. Na matokeo hayo ambayo unapaswa zaidi kumuuliza daktari, sababu yanakuwa na mshtuko kidogo, ni ile kushindwa kuona. Na kuna baadhi ya watu wanaweza kukaa hawaoni kabisa macho yote hutokea mara baada ya matumizi ya Viagra au jicho moja, hiyo hali hutokea. Mueleze zaidi mapema sana mtu wako mtoa huduma wako, kama ni daktari au kama ni physician ama ni famasia, umueleze kuhusiana na hilo tatizo ambalo ulikumbana nalo la kushindwa kuona. Lakini pia kupata allergy, wengine huwa wanawashwa sana mara baada ya kutumia Viagra. Ya, umueleze mtoa huduma yako. Lakini pia pressure kushuka sana, ukijihisi hiyo hali mueleze mtoa huduma wako mapema sana. Lakini pia kupata shambulio la moyo ni hatari sana, umueleze mtoa huduma wako mapema mno. Lakini pia kupungua uwezo wa kusikia, ikitokea hiyo hali mueleze pia mtoa huduma wako. Lakini pia kupata maumivu sana wakati wa kukojoa mbegu, ukihisi hiyo hali kutokana na matumizi ya Viagra, umeendelea kuwa ni mtumiaji wa Viagra, lakini unashangaa leo nikikojoa wakati wa tendo la ndoa nakuwa napata maumivu sana. Mweleze mtoa huduma wako, daktari wako ambaye alikupa hiyo Viagra. Lakini pia uume kukosa nguvu kabisa kwenye tendo, hasa ukitumia Viagra kwa muda mrefu. Kama hii hali unakumbana nayo ya uume unakuwa unakosa nguvu kutokana na Viagra, sababu ni mtumiaji wa Viagra kwa muda mrefu, kamweleza mtoa huduma yako, anaweza kukusaidia jinsi gani ya kuweza kuondoa hizo changamoto. So kama utapata madhara ya awamu ya pili niliyoyataja, maana ni hatari kidogo, itabidi umueleze mtoa huduma wako, na tutakuja kutoa video nyingine ili kuelezea namna gani ya kuweza kupunguza ama kuondoa kabisa haya madhara ambayo mtu atayapata kutokana na matumizi ya Viagra. Kwa sababu unaandikiwa hospitalini, ni lazima daktari akuandikie matumizi ya dawa hii ya Viagra. Na ni muhimu sana kufuatilia maelekezo uliopewa na daktari wako wakati wa kutumia hii Viagra. Na tunajua kwamba Viagra zinapatikana katika ujazo tofauti tofauti, kuna za miligramu 25, miligramu 50 na miligramu 100. Zote zina nguvu tofauti kutokana na ukubwa wake. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukapata hii dawa hospitalini kwa mtoa huduma huko mahospitalini. Lakini tuna ya ni hivyo, namna jambo jingine sana la kuongezea. Viagra inatakiwa kumezwa pale tu unapohitaji yaani lisaa moja kabla ya kushiriki tendo la ndoa, na haitakiwi kumezwa mara kwa mara, hiyo kitu kifahamike pia, na haitakiwi kabisa kumeza Viagra zaidi ya mara moja kwa siku. Yeah. Na kama una maswali kwa mfano, tuseme kwa mfano, je, Viagra inaongeza hamu ya tendo la ndoa? Jibu ni kwamba hapana, haiongezi hamu ya tendo la ndoa. Lakini pia inatakiwa iwe na, yani inatakiwa tu iwe na msisimko tayari wa kuifanya tendo ili Viagra ifanye kazi. Kwa maana kwamba wewe mwenyewe unahitajika uwe tayari na hamu ya kutaka kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo sasa ukitumia Viagra katika huo wakati unakuwa na hamasa zaidi ya kufanya tendo la ndoa. Na swali lingine ambalo lilikuwa limeulizwa, maswali nimeulizwa kule kwenye grupu la afya la letu sisi la Tibalishe liko WhatsApp. Kama utatamani kujiunga nasi, basi kuna linki hapo chini kwenye description nitakuwa nimekutumia, utaibonyeza hiyo kisha utajiunga kwenye grupu. Huko tunatoa mafunzo mbalimbali kuhusiana na afya na maswali mbalimbali kuhusiana na afya huwa tunajibu huko, lakini pia tunayaongezea kuyajibu huku YouTube kwenye hii programu yetu ya afya. Swali lingine ambalo lilikuwa limeulizwa huko kwenye grupu letu, je, Viagra inazuia kumwaga mbegu au kwa lugha nyingine kwamba hufanya umwage mbegu mara nyingi zaidi? Jibu tu ni kwamba inawezekana kabisa Viagra kubadilisha mfumo wa utoaji mbegu kama ilivyokuwa mwanzo. Mabadiliko hayo yanaweza kawa pamoja na kukuzuia kumwaga mbegu, kufanya umwage mbegu mara nyingi zaidi, na vitu kama hivyo. Lakini pia kama unapata changamoto baada ya kutumia Viagra, ongea na daktari wako aliyekuhudumia. Hiyo swala moja la muhimu sana. Swali lingine ambalo lilikuwa limeulizwa na memba mwenzetu huko kwenye grupu letu la WhatsApp ni je, Viagra inafanya uume uendelee kusimama hata baada ya kumwaga mbegu? Jibu ni ndio. Viagra inaweza kukufanya uendelee kusimamisha hata kama umeshamwaga mbegu mara ya kwanza. Lakini endapo uume utasimama zaidi ya masaa 4, muone daktari haraka, maana hiyo ni changamoto na ni hatari. Tendo la ndoa lina muda wake maalum, wala hutaki kuchukua muda mrefu sana. Pana, kuna madhara hapo. Na hii inaweza kuwa ni hali ya hatari inayohitaji usaidizi wa haraka, maana itaharibu uume wako kama uume ukiendelea kusimama kwa muda mrefu zaidi ya masaa hayo 3, mawili mpaka 4, ni hatari. Kuna madhara utayapata kwenye uume wako. Swali lingine ambalo limeulizwa, je, Viagra inaongeza ukubwa wa uume? Jibu ni kwamba hapana, ni ngumu sana kwa Viagra kuongeza ukubwa wa uume. Ila tu uume utavimba tu wakati unahisi hisia za tendo. Ukimaliza tendo uume utarudi kawaida tu. Viagra kazi yake inafanya tu uume kusimama na uwe imara zaidi kuliko kawaida, ila sio kuongeza maumbile kwa kweli. Sasa tufahamu kwamba kuna baadhi ya makundi ya watu wasiotakiwa kutumia Viagra. Viagra yaweza isikufae endapo una matatizo baadhi ya kiafya. Unatakiwa ongea mtoa huduma yako, mtoa huduma ama daktari wako vizuri na mweleze historia yako yote kabla hujaanza kumeza Viagra, na bila shaka atakuuliza daktari kama una magonjwa mbalimbali ama una changamoto, basi unatakiwa umueleze mtoa huduma wako. Lakini miongoni mwa changamoto ambazo watu ambao ukiwa nazo hupaswi kutumia Viagra ni kama vile magonjwa ya moyo, stroke kwa mfano, ama umefanyiwa upasuaji wa moyo ndani ya miezi 6. Lakini pia uume wako kama una maumbile yasiyo ya kawaida, mfano umejikunja sana ama umepata majeraha ya mara kwa mara, pia hutakiwi kutumia Viagra. Lakini pia magonjwa ya damu, Magonjwa ya damu kama vile kama una allergy ama magonjwa kama ya sikoseli, utakiwa kutumia pia Viagra. Magonjwa ya moyo tulishazungumza hapo, lakini pia kama una pressure ya kushuka au una changamoto za kutokwa na damu mfano puani na kwenye matundu mengine, utakiwa kutumia Viagra. Lakini kama una vidonda vya tumbo pia utakiwa kutumia Viagra. Video itakayokuja nitakueleza kwa nini utakiwa kutumia Viagra madonda vya tumbo, na hakikisha unamueleza daktari ikiwa unaumwa vidonda vya tumbo. Kwa hiyo iko namna hiyo. Lakini pia kama una matatizo ya magonjwa ya figo, ini, kama figo pia ina madhara mengine mengine, utakiwa kutumia Viagra. Na kama pia ini lina hitilafu za hapa na pale, ulishaelezwa na unajua kabisa una tatizo hilo kwenye ini, hutakiwi pia kutumia ama kumeza hii dawa, kwa sababu inaweza ikaongeza sumu mwilini na kuleta shida zaidi kwenye ini lako. Kuna swali jingine ambalo nimekumbuka kama tuliulizwa kwenye grupu ni uhusiano uliopo kati ya Viagra na pombe. Kunywa Viagra na huku unaendelea na pombe yaweza kuleta upungufu zaidi wa pressure ya damu, na hivyo pengine inaweza kuletea madhara mengi zaidi. Kwa hiyo na ndio maana tushawahi kusikia habari kuhusiana na mtu mmoja, kama sijakosea ni nchini Kenya, alipata madhara kutokana na matumizi ya Viagra huku akiwa amekunywa pombe. Huwa ina madhara yanayosababisha hata kifo, sababu inashusha zaidi pressure ile. Sababu inashusha pressure na pombe na pia ina madhara kwenye msukumo wa damu, kwa pressure inaweza kashuka sana, ushawahi hata kupoteza maisha. Kwa hivyo basi, kama wewe ni mtumiaji wa pombe, hakikisha unamueleza daktari kuhusiana na utumiaji wako kwamba wewe ni mtumiaji wa pombe mapema kabla ya kupata dawa hiyo. Kama wewe ni mgeni wa programu hii ya afya, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa na mafunzo mbalimbali ambayo tunatoa kila siku kwenye programu hii ya afya ifahamikayo kama Healthy Program. Basi tukutane katika video nyingine ambayo tutakuja kuzungumza kuhusiana na madhara ya kutumia Viagra na namna gani ya kuweza kuiondoa hayo madhara, ama kitaalamu wanaita side effects. Basi tutaonana.